Yeah.
Kuhusu nyashi nadhani ni makalio.
Angalia.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Kwa nini mpaka tunaweza kuitungia nyimbo hii? Nyashi.
Ni msemo ambao umekuwa ni trendi, nadhani ndo sababu.
Basi. Basi wewe umependeza sana.
Asante, shukran.
Nataka nifahamu juu mpaka chini kwa leo hapa, kitovu nje, mafuta mengi sana. Imekukosti kama kiasi gani hivi?
Bei rahisi, bei rahisi sana.
Kama shilingi ngapi hivi grass za kwenda?
Kama milioni 5.
Milioni 5. Wow, yaani siku hizi unajitupia sana eh?
Thank you.
Oh, okay sawa. Nataka nifahamu kwanza ukaribu wako wewe na Abi uko vipi hasa? Nimekuwa nikiona wasanii wa kike kusupport imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini kwa upande wako umekuja kumsupport msanii mwenzako wa kike na nini, tuanza tupate kwanza ile courage na nini, ukaribu wako na nini ikoje?
Yeah, ukaribu wetu uko kawaida kama wasanii wa kike tunasapotiana kama hivyo, naona nimekuja hapa kwenye jambo lake. Kwa hata mimi nikiwa na jambo langu inshallah atakuja. Yeah, kwa nipo tunasapotiana kama wanawake, kama wadada, kama wasichana kwenye muziki. Yeah.
Yammy, leo umekuja na gari yako mwenyewe?
Yeah.
Mbona umechukua muda sana kuja?
Au ya mkopo.
Ya kwangu nimekuja nayo.
Na natamani kujua utofauti kati ya mara ya kwanza wakati unatumia gari ofisi inayokuandalia na leo umekuja na gari yako mwenyewe, wenyewe wanasema gari ya ndoto yako.
Najisikia furaha na kuwa na amani zaidi. Nipo na gari yangu mwenyewe, napita sehemu ninayojisikia. Yeah.
Hiyo ndo gari ambayo ulikuwa unaipenda sana au kuna nyingine ambayo unaipenda zaidi?
Kuna nyingine ninaipenda zaidi.
Ambayo ni ipi?
Hiyo ni kama tu kianzio, unajua mambo taratibu taratibu.
So ni ipi ambayo unatamani kuimiliki, yani gari ya ndoto yako?
Range.
Range. Okay. Yammy, watu wanasema sana kuhusiana na kitovu chako. Hivi ukikutana na mtu anasema, ah, yule Yammy bana anaonyesha sana kitovu yule, wewe unajisikiaje?
Sijisikii vyovyote. Najisikia tu kawaida, nishazoea.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwako kuonyesha kitovu sana kwenye mavazi yako.
Yeah, somehow ilikuwa inachukua, yani nilikuwa kidogo sichukulii poa, lakini baada ya kupata ushauri
Nani alikushauri?
boss wangu nandy.
Nandy huyo. Watu wanasema mbona yeye havai hivi, wewe unavaa hivi.
Sasa mimi na nandy ni vitu viwili tofauti. Tayari yeye ni hayupo kwenye age ambayo nipo mimi, labda naweza kusema hivyo. Kwa kila mtu, lakini naye kwa kipindi chake nadhani alivaa kama ninavyovaa sasa hivi.
Okay. Okay. Na sasa hivi unakuwa uncomfortable usipoachia kitovu chako nje.
No, siwezi kuwa uncomfortable, nakuwa kawaida tu, hata nikiachia na nisipoachia nakuwa kawaida.
Okay. Are you dating someone?
Yes.
Ni msanii?
Yes.
Mtu maarufu?
Yes.
Ni Mbosso? Geukia huku basi. Geukia huku watu wakuone.
Nitajibu siku nyingine inshallah.
Mara ya mwisho tulipiga story na Dvoice akasema anakukubali sana kimapenzi. Ni yeye ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Hapana.
Ni na akija ku confess hisia zake kwako, uko tayari kutoka na Dvoice?
Si nimekwambia tayari nipo kwenye mahusiano.
Sasa si hujaolewa, ni mahusiano.
Sasa kwa nini nipo tayari kwenye mahusiano and I'm happy.
Iko hivi.
Eh.
Ili tumbo la Yammy, nataka kuliona, subiri, leta mic. Macho. Nataka kuona tumbo la Yammy.
Eh.
Ni kesho. Yammy.
Naam.
Hivi ngoja, ngoja, okay. In good. Unajua kuna vitu vingi tuuzane in good. Hawa watu wanakuuliza vitu virahisi sana.
Naam.
Bwana wako jina lake ulisema linaanzia na M, ni nani? Mbosso. Imeisha hiyo. Na nikwambie niseme kweli, mimi nimeongea na Mbosso kwa muda mrefu sana. Amesema anajua atagombana na wengi kwa sababu ya Yammy, lakini kuna muda inabidi watu waheshimu hisia.
Oh.
Yammy, unampenda Mbosso? Hapa hapa. Mbosso, ndugu yangu, nimefikisha ujumbe ulioniambia mimi ukiwa Canada. Lakini sasa tuangalie huku ulikosema ni penyewe.
Ageukie kamera huyo.
Ageukie kamera.
Ageukia kama Yammy, unampenda Mbosso?
Napenda.
Kweli?
Mpenda Mbosso?
Hebu subiri kwanza mara moja.
Ngoja ngono. Tikisa kichwa ukataa. Unampenda Mbosso?
Ni mpenzi wako?
Basi. Imetoka na nani mpenzi wako mtu atampenda mtu sio mpenzi wake.
Hai.
Mbosso hawezi kuwa mama yake na Yammy.
Yeah.
Jamani, huyu ni shemeji yangu kwa Mbosso.
Okay.
Na nyinyi mnakuwa na utabia moja, kwa sababu kumtengeneza mtu mharibu mahusiano.
Sasa.
Mwacheni Mbosso. Hana mke.
Dvoice alisema anampenda.
Dvoice na Mbosso. Mbosso ni mkubwa kwa Dvoice. Dvoice atulie, ni bwana mdogo. Mwacheni Yammy atulie sasa hivi mama. Ushaongea nao umemaliza.
Naam.
Tunamalizia tu.
Sasa na milioni